Leo nataka nifanye summary ya kile ambacho tulikuwa nacho kwenye semina hii. Tumejifunza mambo mengi kuhusu familia. Wale mnaofuatilia kwenye mitandao mnagundua mafundisho mengi ninayofundisha ni habari ya familia. Kwa sababu mimi ninajua huwezi kuwa na kanisa lisilotokana na familia. Na ili uwe na kanisa lenye nguvu, linapaswa litokee kwenye familia zilizo sawasawa. Na ukiwauliza wachungaji hawa, moja ya vitu wanavyopambana navyo kwenye makanisa yao, moja ya watu wanaokutana nao kwenye ushauri, moja ya vitu ambavyo watu wanaomba wasaidiwe na wachungaji ni migogoro ya familia. Wachungaji hapa mnakubaliana na mimi kwamba katika vitu ambavyo unapambana navyo kwenye kanisa lako ni migogoro ya nini? Ya familia. Yaani hii familia wanalia hii, hii familia wanalia hii, hii familia wanashughulika na hili. Yaani familia ndio shida. Ndio maana familia zikikaa sawa sawa, kanisa liko sawa. Kwa sababu huwezi kuwa na kanisa ambalo linakusanya wenye familia wenye migogoro. Hilo kanisa haliwezi kuwa na nguvu. Amen. Ndio maana mnaona mafundisho mengi ninayofundisha, asilimia kubwa ninashughulika na mambo makubwa matatu. Moja, familia. Mbili, kanisa. Tatu, jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo haya mafundisho sitayaacha, kwa sababu tangu nimeanza kufundisha mambo ya familia, watu wamenigeuza mimi ndio hakimu wa familia, kuleta mashtaka yao. Kuna wakati mpaka nalala saa 9 usiku nafanya mashauri ya familia kutoka nchi mbalimbali. Na wafuasi wangu wakubwa ni watu kutoka Kongo, watu kutoka Kenya, watu kutoka Marekani, Uingereza, Kanada, mahali kote ambako, na ukiona nataja Marekani, Kanada, maana yake wa Kongo wanaoishi Uingereza, Kanada, Marekani. Juzi nilikuwa Australia, nimefanya mikutano karibu, nimezunguka state kama 4 hivi. Lakini kote nilifanya kwenye makanisa ambayo ni ya Wakongo. Na ndio maana nilikuwa nawaambia dunia hii baada ya miaka 50 inayokuja, Kongo itatawala dunia. Kama unabisha, ni vile tu kwamba hiyo miaka 50 wengi hamtakuwepo. Lakini mungekuwepo ningesema andika, utakuja kukumbuka maneno haya. Lakini ni vile mimi niliyesema na wewe hatutakuwepo miaka 50. Tutakuwa tulishaondoka, labda vijana hao. Lakini miaka 50 inayokuja Kongo itatawala nini? Dunia. Kwa sababu wewe fikiria, nimefanya mikutano Australia, tulikuwa tunakaa kwenye makanisa makubwa, maukumbi makubwa, lakini tunajaa kama tulivyojaa hapa. Ni Ulaya. Wamejaa hivi. Na hapo bado wanakuambia tunaokuja kanisani ni wachache. Maana yake wamejaa huko nje. Umeenda Marekani, nimezunguka state kama 8. Tulikuwa tunafanya mikutano yote inajaa, lakini yote ni ya Wakongo. Wachungaji wa Kongo. Na wengine hivi wanauliza kutoka Marekani, uko nyumbani kwetu Uvira, sijui kwetu Uvira, wako Australia, wako wapi? Lakini wamesambaa dunia nzima. Hebu niambie, juzi nilikuwa pale Bukavu, nimeshangaa umati wa watu. Mimi nilijua kwa kuwa nimewakuta Marekani na Australia huku wameisha. Nimeshangaa, yani hata sehemu ya kupita hamuna. Nikajiuliza, hivi watu wanaokufa mataifa mengine wanafufukia Kongo? Ni wengi. Na bado wanaendelea kusambaa dunia nzima. Ndani ya miaka michache Kongo, China na India zitashindana kwa wingi wa watu. Nawaambia, Sasa kama hao Wakongo jinsi tulivyo tukakaa sawasawa kiroho, maana yake tutaeneza Ukristo duniani kote. Ndio. Kwa hiyo hawa wote ni wasikilizaji wangu. Kwa hiyo tumekuwa tukishughulika na mambo ya familia. Familia nyingi ziko kwenye shida. Watu wengi wamekuwa wakiomba, mchungaji niombee, ndoa yangu inasumbua, familia yangu inasumbua, mchungaji niombee. Lakini mimi huwa ninawaambia ukweli ambao nataka nikuambie na wewe leo navyo summarize. Familia haiwezi kukaa sawa kama haya mambo matatu umeyapuuzia. Ili familia yako iwe na furaha, ili familia yako iwe na amani, haya mambo matatu ni ya lazima. Amen. Mambo mangapi? Matatu. Kuna watu wanasema mchungaji niombee, hatukatai, tutakuombea. Lakini kama haya mambo matatu umeyasukumia nje, usitarajie familia yako itakuwa na amani. Wachungaji tutakuombea sawa, lakini ujue huyo Mungu tunayemuombea, tunayeomba ili aweze kukusaidia, sio kwamba hakuoni, anakufahamu, tabia zako anazijua. Mtu mmoja aliwahi kuniambia, pastor, niombee ndoa yangu inasumbua. Nikamuuliza, mara ya mwisho kwenda kanisani ilikuwa lini? Akasema, niseme ukweli, miaka 6 sijakanyaga kanisa. Nikasema, alafu hiyo miaka 6 hujakanyaga kanisa? Alafu unaomba nifanyeje? Akasema, uniombee. Kwa nani? Kwa Mungu ambaye hujamwabudu miaka mingapi? 6. Nikamwambia, hivi wewe, hivi mbona mnatugeuza sisi wachungaji waganga wa kienyeji? Nikamwambia sisi ni watumishi wa huyo Mungu ambaye wewe hujamwabudu miaka 6. Huyo ndiye huwa tunamuita kwa maombi ashughulike na watu. Sasa wewe nakuombea miaka 6 hujakanyaga kanisa. Nikamwambia pambana na hali yako. Akaniambia, unajua mchungaji, hizo sio lugha za wachungaji. Nikasema yes, hizo lugha za sisi wainjilisti. Akasema ndio maana wanasema we ni mzee wa kujiripua. Nikasema mimi siwezi kukukopesha, siwezi kukupaka mafuta. Nikwambie ukweli kwamba kama umekataa Mungu kwenye maisha yako, maana yake Mungu ni package, Mungu ni kifurushi ambacho ndani ya hicho kifurushi kuna amani, kuna upendo, kuna maelewano, kuna kila kitu ndani ya hicho kifurushi. Sasa kama umemkataa Mungu, maana yake umekataa Mungu na furushi lake, umekataa Mungu na mfuko wake, umekataa Mungu na vile vinaambatana pamoja naye. Sasa unaposema tukuombee uwe na amani, amani itoke wapi? Huyo Bwana wa amani umemsukumia nje. Hutaki kanisa, hutaki kuabudu, hutaki kufanya chochote, alafu unasema tukuombee kwa Mungu yupi? Na wengine mko hapa, wengine mko hapa mnaniangalia. Yaani masuala ya ibada umeyasukumia mbali. Huna habari na mambo ya kiroho. Hata leo kilichokuleta umesikia Mgogo yupo, uje umshangae. Sasa mimi sio katuni kwamba utanishangaa. Mimi ni mhubiri wa Injili, na wako watu ambao leo tuko na wewe, lakini Mgogo akiondoka umeondoka na kanisa, alafu unategemea familia yako ikae sawa. Nisikudanganye, nisikudanganye. Hutaki Mungu maana yake hutaki amani. Hutaki Mungu maana yake hutaki furaha. Hutaki Mungu, hutaki maelewano. Hutaki Mungu maana yake hutaki na lile furushi lake. Unanielewa ninachokisema? Kwa hiyo mambo matatu ni ya lazima. Jambo la kwanza, ukisoma kitabu kile cha Yoshua mlango ule wa 24 ukianzia 14 na 15 na kuendelea, Yoshua anasema wazi usalama wake Upo katika kumtumikia Mungu. Anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Kwa nini amechagua Mungu awe wa kwanza kwenye hiyo familia? Yoshua anajua bila Mungu kwenye maisha yangu hakuna kitakachofanyika. Ndio maana hata wana wa Israeli wakati wanamwambia Mungu, anawaambia muondoke, Musa ongoza hawa watu. Musa alimwambia maneno magumu, akasema kama huendi nasi hatunyenyui mguu hapa. Anajua, walijua wakiwa na Mungu kwale zitakuwepo. Wakiwa na Mungu maji yatatokea. Wakiwa na Mungu miujiza itafanyika katikati yao. Wakiwa na Mungu wingu lile la baraka litakuwa juu yao. Walijua wakiwa na Mungu hakuna shida. Mahali pako na Mungu pana kila kitu. Ndio maana wale wanafunzi wale ambao mnasoma Biblia, wakati Yesu anawaambia na tuvuke twende ng'ambo, wakasema mheshimiwa, usije ukatutangulia. Tunajua shughuli ya bahari inaweza ikatuharibikia hapo katikati. Biblia inasema wakamchukua Yesu vile alivyo, wakamweka kwenye chombo. Chombo kikaanza safari. Lakini katikati pale kulitokea mawimbi na dhoruba, kikakipiga kile chombo. Wakasema kabla tujamwamsha, ngoja tujitahidi sisi wenyewe. Si unajua kina Petro walikuwa wazoefu wa maji. Wakawa wanatoa ushauri kwa wanaoongoza kile chombo. Fanyaga hivi, ikifanya hivi fanyaga hivi. Wakaona mambo yanalemea. Mwisho wakajiuliza swali. Hivi aliyeanzisha safari ni nani? Ni Yesu. Ndiye aliyetuambia tuvuke ng'ambo. Sasa hapa tunataka kufa, yeye yuko wapi? Yaani si tunahangaika, mwanzisha safari yuko hapa. Mmoja akasema tena sio tu kwamba yuko hapa, amelala. Yaani analala, sisi wenzake hapa tumetubu mpaka dhambi za mwisho, tunajua tunakufa. Alafu yeye analala. Biblia inatuambia akashuka mmoja kwenda kumwamsha. Biblia haijamtaja, lakini kwa lugha iliyotumika kumwamsha Yesu alikuwa Petro. Kama amenionea anisamehe. Lakini lugha iliyotumika alikuwa Petro, kwa sababu moja, ile lugha ilionyesha aliyekuwa anamwamsha ni mkubwa kuliko anayeamshwa. Ndio maana akamwambia hey. Kwa sababu unajua wakiwa kwenye raha walikuwa wanamuita rabi, mwalimu, sijui nini, wako kwenye raha. Ndio maana nawaambiaga wamama, kama kuna usalama nje, mke wako atakuita jina honey, baby. Lakini kama nje kuna tatizo, utaitwa jina lako la kupewa. Ile ya honey sweet vinapotea. Amen. Wakamwambia sio tena rabi, wakasema wewe, yani wewe unalala hapa, unaona si kitu kwamba tunakufa? Yesu hakubishana naye, maana kichwa huyo kimewaka moto. Akainuka, akanyosha mikono tu, akatuliza bahari. Mnajua mimi ni nani? Maana vyote vilifanyika kwa mimi. Bahari tulia, mawimbi tulia, kila kitu tulia. Biblia inasema kukawa shwari kuu. Lakini pointi yangu ni nini? Confidence ya hawa jamaa ni Yesu yupo katikati yao. Kwa hiyo hata walipopata shida walikumbuka kumwamsha mwenye safari. Unajua, tunaposafiri kwenye dunia hii, tunapotembea kwenye maisha haya, tunapoishi kwenye familia zetu, usifikiri kuna kipindi utaiweza familia yako kwa akili yako. Elimu yako, pesa yako, maarifa yako haviwezi kitu kama Mungu hayuko ndani. Haviwezi kitu. Ndio maana ukuta kuna watu wanaongea Kiingereza kingi lakini ndoa zimewashinda. Wanaongea Kifaransa kingi lakini ndoa zinawasumbua. Wana pesa nyingi lakini hawalali nyumbani kwao. Maisha ni ya tabu. Yaani ile mijengo mikubwa nyie mnaitamani tu kwamba ana nyumba kubwa, lakini yeye ametoroka kwenye lile jumba. Ameenda kulala kwa kasichana Kana nyumba, mlango ameweka gunia, kitanda chenyewe kinapiga kelele usiku kucha, lakini anaona bora lale na haka kuna amani kuliko yule mwanamke anayelala naye kwenye magorofa. Biblia inasema heri kulala kwenye kona ya nyumba kule juu kuliko kulala kwenye kitanda kizuri na mwanamke mgomvi. Unanisikia? Yaani vyote uwe navyo, lakini kama Mungu hayuko hapo katikati, kila ulicho nacho kinageuka mateso. Ukishika pesa bila Mungu zinageuka gereza. Ukiwa na cheo kikubwa bila Mungu kinageuka utumwa. Ndio maana unakuta kuna watu wana mavyeo makubwa kwenye maofisi lakini hawana amani. Anashinda Lubumbashi, anashinda sijui wapi kutafuta waganga. Ametafuta wa Lubumbashi, ameona hawatoshi. Anaenda mganga wa Kishansa, anaenda sijui wapi. Ni vile tu anavaa nguo. Mungeona hirizi zilivyopangana, hirizi zilivyopangana, hirizi zilivyopangana mule. Unajiuliza hizo power bank za kitu gani? Yaani anajitahidi, yani vyote vimsaidie. Ndio. Power bank anayo nyingine kwenye kwapa, nyingine hapa, nyingine wapi, zote. Maana yake umeme ukikatika atumie huu. Hana amani. Hivi mna habari kuna matajiri wengi wanalala kwenye mapipa ya maji? Hivi mna habari kuna matajiri wamepewa adhabu, asilalie godoro, alalie ngozi ya simba? Hivi mna habari kuna watu wanateseka mno, hawana amani, wana fedha, lakini fedha bila Mungu katikati yake ni utumwa. Ndio maana mama mmoja aliniambia, baba, naomba uniombee. Nikasema nikuombee jambo gani? Akasema muombee mume wangu afilisike. Nikamwambia mama, wenzio wote wanakuja kwamba niwaombee wabarikiwe. Akasema abarikiwe kwenda wapi? Yule kichwa chake ni kibovu. Akasema wakati hatuna chochote tulikuwa tunaelewana sana, tulikuwa tunaishi vizuri, yaani mpaka mnabakiziana ile mchuzi wa sombe ambayo haina kitu, mnakula wote viazi mpaka unamwambia chukua wewe kubwa, nasema chukua wewe, chukua. Upendo uko sawa, tulikuwa tunaishi vizuri. Anasema tangu alipofanikiwa, tangu alipopata, nyumbani pamekuwa pamoto, hawezi kutulia. Yaani ukiona ametulia, hela zimeisha. Hela zikipatikana huyo. Anasema mpaka ananiona mimi kama kinyago fulani hivi, mpaka haki zangu zingine sizipati. Ananiambia siku hizi eti nanuka, siku hizi eti ati sina mvuto, siku hizi ati atu nini. Ametafuta eti kuna watu wanasema hawa ndio taipu yangu. Hebu niambie kama sio rana ni kitu gani? Yaani mtu ulianza naye maisha, baada ya kufanikiwa unamuona takataka. Mali bila Yesu, bila Mungu ndani, utakuwa mtumwa. Ndio maana tunasema jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana kwenye maisha yako, kwenye familia, Mungu katika maisha, wokovu kwenye maisha yako. Ndio maana juzi niliongea maneno magumu kidogo kwa wale ambao walikuwepo. Nilisema kuishi na mtu ambaye hapendi kanisa, hapendi maombi, hataki kwenda kanisani, anaishi tu hapo nyumbani. Samahani, nilisema ni kuishi na nyoka ambaye hujui atakung'ata lini, kwa sababu nyoka hajawahi kuwa rafiki wa mtu. Kuishi na mtu ambaye hataki kanisa, hataki maombi, huyo ni mtu hatari, kwa sababu hujui anakuwazia nini. Hujui. Inawezekana wewe unakaa unafikiri mko salama, kumbe mwenzio anawaza kukutoa kafara. Unafikiri mko salama, kumbe mwenzio anawaza utajiri. Na waganga walishamwambia toa umpendaye, Naye anasema nimpendaye ni mke wangu, nimpendaye ni mume wangu, nimpendaye ni mtoto wangu wa kwanza, nimpendaye ni mtoto wa mwisho. Ndio maana nawaambia nyie watoto ambao baba zenu wanakuja kanisani, mshukuru Mungu sana. Waombee wasirudi nyuma, kwa sababu munaweza kugeuzwa mtaji wa familia. Wewe unasema tu baba, baba. Kama baba yako haendi kanisa, haombi, hamchi Mungu, yupo tu nyumbani, yeye na kuangalia mipira na movie siku za Jumapili, haendi kanisani, ni kusubiri mipira ya usiku, ni kusubiri si kitu gani? Ukimwambia ibada anasema hivyo vya nini? Unaishi na mtu danger. Danger, kwa sababu hujui anawaza nini kuhusu wewe. Ndio maana niliwaambia ni vile tu hatuna uwezo wa kufanya, lakini tungekuwa na uwezo, wana ukoo wote wasiokwenda kanisani ilikuwa tuwakusanye, tuwaulize maswali, mnatuwazia nini sisi ambao? Kwa sababu kama huendi kanisa unatuwazia nini? Na wewe tunajua unatamani kuwa tajiri, unatamani kuwa na biashara nzuri, unatamani, na Mungu mwenye kubariki huna mahusiano naye, utatumia njia nyingine ipi mbadala? Ndio maana nawaambia wewe ambaye unaomba, omba sana, kwa sababu adui yako sio tu shetani. Kuna jamaa mmoja alienda kwa mganga. Mganga akamwambia ili tupe mtu mmoja kwenye familia yenu. Akasema sawa. Akasema hivi nitoe nani? Akasema nitoe huyo huyo anayesema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Huyo huyo ndo aende. Akataja jina, mganga naita jina lake haiji. Anavuta ile nafsi yake haivutiki. Anajitahidi, akasema we, mbona huyo najaribu kuvuta havutiki, wasije wakawa ndio wale wa Bwana asifiwe. Akasema ndio yeye. Akasema ai, hao hawarogeki, hao hawachukuliki nafsi zao, hao nguvu ya Mungu iko pamoja nao. Akasema kwa hiyo nifanyeje sasa? Akamwambia hakuna mwingine ambaye sio Bwana asifiwe. Akasema wapo. Akasema nitajie huyo. Muulize jirani yako, wewe ndio yule Bwana asifiwe au ndio yule ambaye sio? Anasemaje? Kwa sababu kama sio Bwana asifiwe aliokoka kweli, kuna second selection, kuna uchaguzi wa pili. Kwa sababu yule wa kwanza wamemshindwa. Inawezekana uchaguzi wa pili ukaangukiwa wewe ambaye sio Bwana asifiwe, hujaokoka, ibada unakuja mara moja kwa mwaka, sijui mara ngapi, unakuja kwa matukio, pakusikie mgeni yupo, usikie kuna mambo yapo, mambo ya kiroho yamekufa. Siku hizi hata kulala unalala bila maombi, unaamuka bila maombi, unakula chakula bila maombi, wanakushinda na mbwa wanatikisa mkia, we unakula tu bila maombi, unaamuka hivi, alafu huna Mungu. Hivi usalama wako uko wapi sasa? Umezungukwa na watu ambao hofu ya Mungu haipo, wanaweza kukupeleka wakati wote wakutoe kafara. Tunakwambia njoo kwenye maombi, unasema sina nafasi. Tunakwambia njoo kwenye nia, mimi sina nafasi. Tuje kuabudu, mimi hiyo vivyo. Subiri sasa uchaguzi wa pili. Amen. Kwa hiyo jambo la kwanza katika mambo matatu, ruhusu Mungu kwenye maisha yako. Amen. Ruhusu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa lugha nyingine uokoke. Kwa lugha nyingine uzaliwe mara ya pili. Kwa lugha nyingine uwe mwana wa Mungu. Unajua kuna tofauti ya kuokoka na kuwa memba wa dhehebu. Haijalishi kanisa lako mnaliita kwa majina gani. Lakini kama Yesu hayuko ndani yako, wewe sio mfuasi wa Kristo, ni mfuasi wa mchungaji wako. Ndio maana Yesu alishasema wazi, akasema kuna watu watakuja, lakini nitawaambia ondokeni kwangu. Barikiwa mama. Ondokeni kwangu, siwajui. Unasema pastor unijui? Kumbuka wale waliokuwa naimba kwenye kanisa letu, kumbuka. Ina maana ulikuwa hata uangalii YouTube yetu.
Ulikuwa hata uangalie mitandao yetu. Yesu. Hebu fungua akaunti yetu ya YouTube. Angalia kama hujaona sura yangu. Yesu atakwambia ulikuwa kwenye YouTube ya kanisa lenu. Lakini kanisa langu mimi ambalo halina mipaka. Unajua kanisa la Kristo halina mipaka. Ili la kwetu lina mipaka yake. Elshadai wana mipaka yao. Mchungaji wa Elshadai hawezi kwenda kulisha meza ya Bwana kwenye kanisa lingine. Kule akifika ni mgeni, anasalimia kama waliosalimia hapa. Lakini kanisa la Kristo halina mipaka. Amen. Unanisikia? Kwa hiyo jambo la kwanza ili familia yako ikae sawa. Na niwaambie Wakristo, msitusumbue kama familia yako inakusumbua. Inakusumbua kwa sababu umemsukumia Mungu nje. Mungu ndiye mshauri mkuu. Kwenye Christmas tulikuwa na ile mistari, amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, jina lake ataitwa sijui mshauri wa ajabu, sijui nani. Huyo mshauri wa ajabu akikosekana kwenye hiyo familia, hata tukikesha na wewe kutoka asubuhi mpaka wapi, usifikiri ndoa yako itakaa sawa. Usifikiri familia yako itakaa sawa. Bado mtalimana, mtaumizana, kwa sababu yule mtuliza bahari hayupo. Usifikiri Yesu alipotuliza mawimbi ndoa hayakuja tena. Walipovuka ng'ambo yaliendelea. Yaani kama hayupo mtuliza bahari, unafikiri nani atatuliza mawimbi kwenye familia yetu? Kwa taarifa yako, kuna watu wanasema, mchungaji, mimi nashindwa kuishi na huyu, mimi nashindwa kuishi na mume wangu, mimi nashindwa kuishi na mke wangu kwa sababu ameshindikana. Ngoja nikwambie, kilichoshindikana ni kichwa chako, sio yeye. Ni kichwa chako kimeshindikana. Ngoja nikupe swali la ufahamu. Wangapi mmewahi kutembelea mahali wanakofuga simba, nyoka, nini? Mmewahi kuona? Unakuta kabisa simba wamemtreat, wamemfuga simba mpaka nasahau kwamba hata hao wafugaji na wenyewe ni chakula. Anaishi nao bila shida. Amen. Anakaa nao bila tatizo lolote. Anakaa nao bila shida. Sasa kama watu wanafuga simba, wanafuga nyoka, mpaka wengine wanacheza nao kwenye ngoma za utamaduni, nyoka yuko shingoni. Kama watu wanafuga simba, wanafuga chui, wanafuga nini, wewe unashindwaje kumfuga mume wako? Anakushindaje? Amen. Anakushindaje mume wako wakati kuna watu wamefuga simba? Kuna mahali unaferi kumtreat. Kuna mahali unaferi kumweka sawa. Ndio maana tunasema jambo la kwanza kwenye maisha yako, Mungu atawale ndoa yenu, atawale maisha yenu, mtakaa salama, familia yenu itakuwa salama. Ndio maana hakuna kitu wazazi kinatusumbua kama kuwa na mitoto milevi, mivuta bangi, inatupa tabu. Unatamani kwamba Mungu, ningejua nazaa huyu, ningetumia family planning, ningetumia uzazi wa mpango, ningejua nazaa mlevi huyu cha pombe. Maana wakati wote anawatesa, mara amebeba redio ameuza, mara amebeba hiki ameuza, mara unatamani mpaka mkatae kwamba sio mtoto wangu. Alafu bahati mbaya mitoto yote misumbufu inakuwa copyright na baba, yote inafanana na baba, ili usitumie nafasi ya kuikataa. Amen. Lakini turudi, Biblia inasema mimi na nyumba yangu. Maana yake mpaka watoto wetu wameharibika. Wakati mwingine na sisi wazazi tunachangia. Hebu niambie, baba wanakuuliza unaenda ibada, unasema siendi. Mtoto naye para anaitikia anasema hata mimi nabaki na baba. Alafu litoto hili linakuja na kuwa na tabia mbaya, alishangaa. Ndio maana Jambo la pili katika yale ambayo mambo ni ya muhimu sana, ukisoma Waibrania 10 mstari ule wa 25, Waibrania 10 mstari wa 20 ngapi? Anasema tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine. Kwa nini anasema tusiache kukutanika? Maana yake tusiache ibada. Lakini kuna watu wavivu wa ibada, hawataki kwenda kanisa, hawataki. Alafu unategemea familia yako iwe na amani, watoto wako watulie, watoto wako wawe na adabu, watoto wako wawe na heshima. Wataitoa wapi? Unajua, unapowaleta watoto kanisani wanakutana na injili kama hizi za kina Mgogo, zinawanyoosha. Unarudi nyumbani wamenyooka. Unajua kuna watoto wewe huwezi kuongea nao, washakuzoea. Huwezi kuongea nao, huwezi kuwakemea, huwezi. Ukiniletea mimi na watwanga nyundo, wanakaa sawa. Wanarudi nyumbani wako sawa. Wanarudi nyumbani wanasema, hey, kumbe kama hatuendi kanisa ni nyoka kwenye familia. Kumbe kama hatuabudu ni nyoka kwenye familia. Kumbe kama nini ni watu hatari kwenye familia. Wewe huwezi kuambia watoto wako nyie ni nyoka. Mimi ndio nitakusemea kwa niaba kwamba mitoto isiyokwenda kanisa umefuga nyoka ndani ya familia, na hiyo mitoto itakusumbua. Ndio maana siku hizi wazazi wanatembea na funguo, akiingia chumbani korokosho, akichukua cha kuchukua, akirudi korokosho, kwa sababu yuko na nyoka. Wakati wote anaweza kaingia akasearch, anaweza kaingia akachukua vitu. Yaani unakuta yani ni funguo mkononi, funguo mkononi. Unajiuliza, baba, funguo ya nini na uko nyumbani? Anasema haina shida, haina shida. Mama, naomba funguo. Baba, funguo nini? Nataka kuingia. Usiache. Hapana. Sema korokocho, korokocho, korokocho. Hivi unategemea hiyo familia wako na furaha hapo kweli? Ndio maana duniani kila mtu analia na matatizo yake. Asiye na watoto analia Mungu ampe watoto. Aliye na watoto anamuuliza Mungu, kama ulijua watoto ndio hawa, kwa nini usingefunga tumbo langu kuliko kunipa mateso haya? Hii ndio dunia. Unajua wengine bado hamjapata watoto wasumbufu. Wengine bado mko na watoto tudogo, tuko darasa la ngapi, unasema we, watoto, watoto baraka, watoto, watoto. Subiri hiyo mitoto baraka ikue. Imalize shule ya msingi, imalize sekondari, alafu iferi, iwepo nyumbani. Ndio utakapobadilisha neno baraka litakuja baraa. Ndio maana nikiona vijana namna hii nasikia furaha moyoni. Nasikia vijana, shikeni Yesu. Shikeni Yesu ili watu wazazi wenu wasije wakafa. Wasije wakafa kwa pressure. Shikeni Yesu vijana, msimwache. Msiache kanisa. Yaani kanisa ndio protect, yani ndio ulinzi wenu. Wako vijana wenzenu kule wamekula mabangi, wamekula manini, wameshindikana, mpaka wazazi wamekatia tamaa. Hata na hesabu anasema na watoto 6. Alafu mke wake anamkumbusha, mweke na yule wa 7. Baba anasema ya yupo na mwingine huyu ambaye hawawezi kumuita kwenye vikao vya familia, hawezi kumhusisha chochote, lakini yeye ni mtoto wao. Ibada. Jambo la pili, ibada. Usiache. Yaani kosa ibada kwa sababu kuna shida maalum. Kuna wale ambao mnafanya kazi shift imeangukia Jumapili. Kwa sababu kwenda kazini pia ni kumtumikia Mungu. Wale watu nao watumikia ni huduma. Ndio maana kuna mtu mmoja nilimuita mtumishi, akasema hapana, mimi sio mtumishi, mimi nafanya kazi serikalini. Nikamwambia unafanya kazi serikalini kuua watu? Hapana. Kufanya nini? Kutibu. Sasa kama unafanya kazi ya kutibu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Madam unawahudumia kwa uaminifu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana kazi yoyote unayoifanya, unatumika. Amen. Yaani usifikiri utumishi ni hapa madhabahuni. Hata ukiwa hospitali ni mtumishi wa Mungu, unahudumia watoto wake. Ukiwa mwanajeshi ni mtumishi, unahudumia watoto wake. Kazi yoyote Mungu anaibariki. Amen. Kwa hiyo uwe umekosa kanisa kwa sababu ulikuwa ofisini, na hata ukiwa kule moyo wako na unasema jamani, jamani. Asubuhi siku ya ibada unatafuta sababu. Unaamuka unasema sijui niende, sijui nikaone wagonjwa. Huo moyo wa kuona wagonjwa umesubiri Jumapili tu. Alafu mambo yanaharibika, unaanza kuita, Mungu nisaidie, Baba. La tatu tumalize. Jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana. Unajua sijajua kwa nini shetani ameficha jambo hili. Hakuna kitu kinacho connect familia yako na Mungu kama sadaka. Watu hawajui. Ndio maana kama kuna kitu shetani anakificha sana, watu wasione umuhimu wake, ni sadaka. Watu hawajui kuna connection kubwa, kuna muunganiko kati ya sadaka na familia yako. Sadaka inachokifanya ni kuiconnect familia yako na Mungu. Unasema mchungaji, unaongea kitu gani? Kornelio alikuwa sio mrokole. Alikuwa sio mrokole, hajaokoka, ni mtu tu. Lakini jamaa lilijua siri moja, lilikuwa linatoa sadaka. Na ile sadaka ikagusa mbingu. Mungu siku moja akamwambia, sadaka yako imefika huku, inapiga kelele kuhusu wewe. Sasa kwa sadaka yako hiyo, tuma mtu aende Yafa akamwite mtu mmoja anaitwa Simoni wa Petro. Sikiliza statement. Ukisoma ile Matendo ya Mitume 10, ukasoma ule mstari wa 14, ameandika vizuri sana. Atakaye kusaidia kukuokoa wewe na nyumba yako. Maana yake sadaka alitoa Kornelio, lakini ile sadaka iliunganisha familia. Na hata Petro alipofika, alipoanza kuhubiri, Biblia inasema nguvu za Mungu ziliteremka pale na Roho wa Mungu akashuka. Yeye Kornelio na watoto wake na waliokuja kushangaa matukio wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Lakini sosi ya wokovu wao na ujazo wa Roho ni sadaka aliyoitoa Kornelio. Ngoja nikuulize swali. Unafikiri kwa nini leo tunamuimba Ibrahim? Kwa nini tunamuita baba wa imani? Kwa nini tunamuita baba wa mataifa yote? Kwani alikuwa mhubiri Ibrahim? Alikuwa nabii? Alikuwa natabiri? Kilichofanya mpaka leo aitwe baba wa imani ni kitu gani? Sadaka. Yaani Biblia inasema Mungu, ukisoma kitabu kile cha Mwanzo ukisoma anaeleza habari namna ambavyo Mungu alijishirikisha kwenye ile sadaka. Ndio unaona kitu cha ajabu sana ambacho Mungu alikifanya. Wale ambao mnasoma Biblia, umewahi kusoma kitabu cha Mwanzo 22, Mwanzo 20, ukatoka mstari wa kwanza mpaka 14. Ile mistari inaeleza namna ambavyo Ibrahim, Biblia inasema Mungu alitaka kumpima tu anampenda kiasi gani. Akamwambia, toa mtoto wako huyu unayempenda. Mungu alichokuwa anataka moyo wake uachilie kitu anachopenda. Ibrahim akasema, kwako wewe niko tayari. Alipofika pale juu mlimani, Mungu akasema, umeshinda mtihani. Achana na mtoto wako, chukua huyo kondoo. Nilichokuwa nataka ni moyo wako unanipenda kiasi gani. Tangu siku ile Ibrahimu anaitwa baba wa imani. Ndio maana Walipita watu wengi hapo, walihubiri, wakatabiri, majina yao yamepotea. Kwa nini? Walihubiri bila kutoa. Hawakuwa na sadaka iliyoweka connection. Sasa wewe angalia, sadaka ya Ibrahimu ilibeba mpaka familia, na Mungu akambariki, na Mungu akafanya makubwa kwa sadaka. Sisi kule nyumbani, nimalize. Sisi kule nyumbani, mimi kabila langu tunaitwa Wanyakyusa. Wangapi wanawafahamu Wanyakyusa? Umewasikia? Wanyakyusa sio kabila. Tuliingizwa kuitwa kwenye jina la ukoo wa mtu, kwa sababu kuna mama alikuwa anaitwa Kyusa, aliwapokea wageni akatoa vyakula. Walipokula na kushiba, wakamuuliza, we mama unaitwa nani? Akasema ni Nyakyusa. Wakawaita watoto wao, nyie tuli watoto, sisi watoto wa Kyusa. Watu wameshiba. Waliposhiba wakasema okay, kuanzia leo wote wanaokaa hapa wataitwa Wanyakyusa. Wakati walikuwepo Wanyamwakarambile, Wanyamwakarobo, Wanyamwamwa, mwa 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 zote zikapotea zikaingia Mwakyusa. Sadaka ya yule mama imetengeneza leo wote tunaitwa kwenye jina la kabila lake. Sadaka. Sadaka ina nguvu. Amen. Ndio maana leo nataka tufanye kitu cha tofauti kidogo. Nataka tufanye kitu cha tofauti. Mimi nimemuona Mungu. Hakuna siku umeachilia sadaka yako alafu Mungu akaiacha. Mnakumbuka, ngoja niwape ushuhuda kidogo. Sio kwamba najisifia. Ngoja niwape ushuhuda kidogo. Wakati nafika hapa tulikutana na vijana wanafanya hapa nani hapa. Mungu akaniambia hao watoto wametoa jasho, toa $100 wakanunue sabuni. Nilipata tabu, niko hapo nikasema Mungu, si ungeniambia 50 hata? Akasema 100. Nikamwambia sasa ungesema hata 20, kwani sabuni shilingi ngapi? Akasema nimesema 100 wako. Walikuwa sijui 7 sijui ngapi, wachukue hata dola 10 10 wakanunue sabuni. Ai. Nikajifariji, Mungu, mimi ni mgeni. Na hii nimepewa Bukavu nilage njiani. Akasema toa $100 uwape hao vijana. Nikajikanyaga we. Lakini kwa sababu namheshimu, hakuna siku niliyotoa nikapoteza. Sasa haya nikawapa wale vijana. Unajua kilichofanyika? Nimefundisha hapa semina, mnakumbuka nyie wenyewe mlikuja kuleta hela hapa bila kuamrishwa na mtu. Mkaleta hela hapa zikajaa. Tukaenda kuzichange, nikampa Simba, akaenda akazibadilisha. Ile 100 niliyotoa mimi zikatoka zaidi ya 100. Yani hapo tulikusanya ngapi? 100, dola 100 kama na ziliongezeka. Kwa hiyo ni zimeenda, wengine wakanipa 10 10 hapa ngapi ngapi, zikafika 200. Nilitoa 100 ikazaa nyingine 100, niko na 200. Mwisho nikajiuliza, ningewapa 200. Yaani ningewapa 200, ningekuwa na 400. Huyo ndiye Mungu tunayemhubiri. Alafu niwape ushuhuda. Baada ya kufanya hilo, nilipofika nyumbani, baadaye kesho yake watoto wangu wakana nishuhudia baraka ambazo Mungu anafanya kwao. Ametoa baba, wanapokea mpaka watoto. Wakasema, mzee, kuna hili hivi, mimi natabasamu tu. Nawaambia kuna madhabahu nimeachilia pale. Lakini mpaka umeachilia kile unachokipenda, umesacrifice. Sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Na mimi najua kuna wengi kwa familia yako inawezekana. Ngoja niseme maneno haya kabla sijawasimamisha. Kuna watu mko hapa kanisani kwa sababu ya sadaka ya wazazi wako. Wazazi wako walijenga jengo kijijini kule, walitoa ng'ombe, walitoa mbuzi, wakatoa michango, wakatamka moyoni, wakasema, baba, sadaka hii watoto wangu wasiache kanisa. Ndio maana tunakuona leo uko hapa. Uko hapa kwa sababu ya wazazi wako. Kuna watu wengine hata tukikuangalia huna mudi ya kuja kanisani. Hata hapo ulivyokaa umekaa kama uko kituo cha polisi. Lakini kilichokuleta nini? Sadaka ya wazazi wako imekukamata kwamba twende kanisa, twende kanisa. Umejikuta uko hapa. Wewe mwenyewe hamu ya kuabudu huna kabisa. Sadaka ya wazazi wako imekuleta hapa. Sadaka ya wazazi wako inapiga kelele kila siku Jumamosi. Unasema kesho siendi.
Sadaka inasema utaenda, siendi. Unashanga usiku wa manane usingizi umekatika, utaenda. Unageuka, utaenda, siendi, utaenda. Ndio maana unakuta kuna watu wanachelewa ibada, maamuzi amefanya saa 12. Kelele zimepigwa huko ndani za sadaka za wazazi wake. Walitoa kijijini, walitoa wapi? Sadaka ikapiga kelele mpaka leo. Utoe sadaka ambayo iwe inapiga kelele kwa kizazi chako. Amen. Yaani mwambie Bwana Yesu, hii sadaka na idedicate kwa ajili ya familia yangu. Ache Mungu, watoto wangu uwalinde kwa sadaka hii. Hata kama hawaji kanisa, sadaka hii ipige kelele kwao. Hii sadaka iwatafutie kazi. Hii sadaka iwafungulie biashara kwenye maduka yao. Hii sadaka neema iwe juu yao. Lakini mpaka umefika hapo, lazima sacrifice. Upambane na moyo kama nilivyopambana nao.